Na miaka mingapi kwa huyo?
Miaka mingi.
Umefanya nini kwenye maisha yake?
Kwenye maisha yake nimeyachukua tangu tumboni.
Kwa hiyo kila anachokifanya
tangu tumboni, tangu tumboni.
Kwa hiyo chochote anachokifanya
kuwa alikuwa ni wetu.
Lakini si ameokoka?
Ameokoka lakini hana kitu.
Yeye ni nani kwa sasa?
Sasa
anafanya kazi gani?
Tunamuona anazurura tu.
Lakini kazi yake anayotaka kufanya au anayofanyaga ni nini?
Yeye anafanya kazi ya kutumika.
Yeye ni mchungaji.
Mchungaji lakini hana kitu.
Hana kitu. Kwa hiyo kwenye kanisa lake umefanya nini?
Kanisa lake tumeliharibu kabisa.
Mmeharibu vipi?
Tumeiharibu kabisa. Chochote anachokifanya kinakufa.
Na washirika wake mmewafanyaje?
Hana washirika.
Mliwafanyaje washirika?
Wote wamesambaa wote.
Kwa nini washirika wamesambaratika wote?
Kwa sababu sisi hatutaki amtumikie Mungu.
Na kuna madhara yote ambayo mmeyasababisha kwa washirika?
Makubwa.
Kwa washirika wake mmefanya nini?
Wengi wameangamia, wamekufa.
Kwa nini?
Wengine uchumi wao umeharibika kabisa kabisa. Na kila anayemwombea lazima afe.
Kila anayemwombea lazima aharibikiwe.
Yes.
Kwa nini kila anayemwombea lazima aharibikiwe?
Ndio, kwa sababu ndio agano lililokuwa juu yake yeye. Hata ndugu zake wengi tumewachukua.
Okay. Kingine ulichokifanya kwenye maisha yake?
Usinihoji sana kwa sababu sasa ni majira ya mimi kuweza kuondoka.
In the mighty name of Jesus Christ. Ouch! Simama. Msupport tu asimame. Sogea hapo. Mwache. Na kupumulia pumzi ya uhai. Ukawe hai. Ukawe hai. Ukawe hai. Mifupa mikavu iliyokuwa scattered ilikuwa jeshi lenye nguvu. Naona cheni kwenye miguu zinaungua, cheni. Kwa kuanzia leo utakuwa na hatua. Mighty name of Jesus Christ. Yes.